Mkeo ameondoka nyumbani tena kwa shida ya ziki, lakini ulivyopata pesa ukajisahau kabisa. Nitakusaidia ila kwa MASHARTI.
Kwa nini ni nani?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Beka. Ah. Tangu lini tunapitana kama hivyo bwana?
Inaweza kawa ni mimi lakini sio mimi.
Ni kweli. Maana Beka naona sio kawaida yako. Leo unanipita pale kama unioni. Nini tatizo?
Ndugu yangu wewe acha tu. Na mambo mengi yamenitawala kichwani kwangu. Kichwa kina mzunguko. Yaani kiasi ambacho nikitembea tu barabarani unaona ni makengeza macho yangu yana makengeza, sielewi. Na yaani naangalia pale ninapokanyaga tu, lakini sio kwamba naangalia mbele kwamba nimwangalie nani, nimwangalie. Ndugu yangu naweza nikakupitia wapi ndugu yangu wewe? Nikupitie wapi? Nikiona sura yako tu sasa nimejiona mimi.
Ndio iko kilichofanya leo mimi nishangae. Mimi nimekaa pale na yule si Beka yule. Mbona sio kawaida yake? Nikasema ngoja nimfuatilie kwa pengine rafiki yangu kuna kitu kitakuwa kinamzonga.
Nina mengi ya kukwambia. Ila sijui hata nianzie wapi.
Hapana, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Mimi naamini kwenye maisha yetu, mimi na wewe, hata mwaka mmoja ambaye hatujawahi kufichana kitu chochote ambacho moja wapo kinamzonga. Mimi nina tatizo nitakwambia, wewe una tatizo utaniambia. Leo hii ndo usiniambie kitu ambacho wewe kinakuzonga. Ah, Beka.
Madeni yamekusanyika, yamenikumbata, yamenishika hapa. Nina mengi ya kukuambia sana. Yaani mengi mno uyajue. Endapo hata kama nikiwa sipo, unaweza kuyasimulia. Cha kwanza, mimi shemeji yako kama ninavyokuambia, mimi nyumbani kwangu hayupo zaidi ya siku ya tatu leo.
Sasa Bakari, kutokuwa nyumbani kweli ndo unasolve maisha hapo au una tatizo nini? Mimi naamini hapo una kitu hiki ambacho kinaitwa uvumilivu.
Sasa hapo sio mimi ndugu yangu, tukae chini tujadiliane tujue tunafanyaje, lakini kwa upande wangu mimi maisha yashanishinda. Yaani ameshanishinda kuishi hata na mke mimi mwenyewe mpaka maisha yangu ya kuishi yenyewe yameshanishinda.
Umesikia Beka, nikwambia kitu? Yaani iko ulichokifanya wewe kwenye maisha ni udhaifu mkubwa sana. Sana sana ambao umeuonyesha kule upande wa familia ya mkeo. Umeona kabisa mtoto wao umeshindwa wewe kupambana naye. Kumbe iko kitu ni kipo kawaida tu. Kwenye maisha ya binadamu kukosa ni kawaida. Kuna mtu mwingine anakaa siku 4 hajapata pesa. Unaona? Lakini nachoamini kitu kimoja tu kwamba Mungu hawezi wewe akakua kwa njaa. Kula utakula kitu kwa shida tu.
Yaani ile bahati imenitoka. Labda bahati yangu itakuwepo sehemu nyingine, labda nikifika kwa Mwenyezi Mungu nitakuta bahati yangu, lakini kwa hapa duniani sina bahati tena. Kunywa sumu natamani, kujinyonga natamani, kwenda kwa mganga naogopa kuwa na imani ya kishirikina.
Hapo sasa utakuwa umefika mbali sana. Na zaidi zaidi kwa huyo Mungu wako utakuwa umepata dhambi, kwa sababu ukisha kunywa sumu unakuwa hapo umesolve tatizo au umelikimbia tatizo. Mimi sifikiri kwamba hadi unakufa wewe maisha yako ndio yatakupo hivyo. Ulikuwa unaelekea wapi sasa hivi?
Yaani baza mimi ninapoelekea hata sipajui. Yaani nipo nipo tu. Yaani sipajui, ninazunguka tu alimradi labda naweza nikaokota hata shilingi 200, 300 mtu kadondosha kiwallet hapo chini nikakiokota nikapata riziki ya kula, lakini maisha yangu mimi tayari yashanipiga chenga.
Haya, tufuatane wote huko lapoenda tupajue. Mimi na mimi tutapoenda huko tutapajua tu. Alafu tuone kama siku ya leo wewe hutopata pesa ukiwa na mimi. Twende.
Ni mawazo.
Mimi nataka nione kama kweli upati pesa siku mzima. Leo tupo wote, pesa utakosa?
Ndugu yangu, kwenye yale mazungumzo ambayo tulizungumza siku ile, sikumbuki ni juzi au ni wiki ile.
Rafiki yangu leo mpagawa. Wiki iliyopita wakati jana tu hapo.
Hivi ni jana? Ndugu yangu sio mimi. Mimi akili haipo katika kwenye hii dunia. Mimi katika yale mazungumzo tuliyozungumza, kuna moja tu ambayo nimeliweka kichwani kwangu ambayo linaweza ikanisaidia kwenye maisha yangu. Mimi nimefikiria ndugu yangu kwenda kwa mganga. Ndio wazo langu la mwisho lilipoishia.
Kwa mganga?
Mbona unacheka ndugu yangu?
Hamna. Sasa kwa mganga ukafanya nini?
Yangu mganga anasaidia. Mimi kuna sehemu nimepita pita nikakuta kuna kakibango fulani kameandikwa Freemason, tunasaidia watu kupata pesa na tunasaidia watu, mtu ana malazi tunamsaidia. Nimefikiria hilo wazo na namba zao nilichukua, sema nimezidondosha. Na pia nimegundua wewe ndio msaada ambao unaweza ukanisindikiza pale mimi nikafanya mambo yangu kwa umakini tena kwa ufasaha.
Hapana Beka. Yaani kwamba kwa mtu ambaye yupo smart kichwani akae chini hivi ni abawabu apate jibu ende kwa mganga.
Sijui unasaidiaje kwa hapo, maisha magumu.
Bakari, mimi labda nikuambie kitu ambacho ulikuwa ukifahamu. Mimi naamini mimi na yeye tuna miaka kama 3 hivi au 4 hatukuonana, tunaona kipindi hiki.
Ndio nakumbuka.
Tunaonana. Sawa, vizuri. Basi mimi nishai kwenda kwa mganga na nikafanikiwa, nikapata pesa nyingi tu. Na maanisha nilikuwa na pesa nyingi kiasi kwamba mtu anifuata na shida 100,000, 200,000, nikimpa hivi kama nimempa buku tu. Na nikawa doni doni kweli kweli.
Unatabanisha ndugu yangu.
Lakini asikwambie mtu, pesa za kwa mganga sio mzuri. Mimi leo hivi nilikosea masharti. Na ndio maana nimerudi kwenye yangu ya kawaida kabisa. Unavyoona hivi, unaona hivi? Mimi kitambo nilikuwa zangu mimi suruali. Lakini sasa hivi pensi, napendelea sana pensi. Nimezoea. Tangu hapo tu nimepata pesa kwa mganga, masharti niliopewa kama mimi nivae nguo zangu natakiwa nivae pensi tu na form 6 juu. Kitu ambacho nilikosea mimi kwenye masharti yangu, nilimwambia mwanangu kwamba pesa hizi nimezipata kwa njia gani. Hapo nilipokosea mimi. Na uchumi wangu ukashuka hadi leo imekuwa hivi.
Kwa hiyo ina maana pesa zote ulizokuwa nazo hutaki kumshirikisha mkeo au kumshirikisha mwanao, yani mtu eneo yote.
Haikutakiwa mtu yoyote nimwambie. Hata awe chini nje nimwambie bwana mimi pesa yangu nimepata kwa hivi, hakutakiwa. Kiuchumi nimeshuka, lakini nashukuru Mungu kwamba na pesa ambazo za kawaida tu zile ambazo napata kwa jasho langu. Basi sasa hivi nafanya kazi zangu za kawaida, hata nikipata kwa siku 2000 3000 maraba, hata kwa siku nikipata 2000 3000 natumia bila masharti yoyote. Yaani nikipata 2000 naweza nikatumia nikiwa nimevaa kanzu, nimevaa msuli, nimevaa suti, nimevaa pants. Mimi tu jasho langu hilo.
Jasho lako wewe. Lakini ndugu yangu, kama kuna pesa fulani hizi unasema kwamba za kuvuja jasho, kwamba ule jasho lako ule nini, mimi mbona jasho nimeshavuja sana. Yaani nimevuja jasho la kutosha, lakini sijaona lolote mafanikio yoyote kwenye hilo jasho ninalovuja.
Ni kweli kitu. Mimi kuna pesa mnasubiria kama siku 2 siku 3 hivi mbele. Nikizipata nitakupa kiasi fulani hivi ili na wewe ufanye biashara ili uweze kupata riziki, kusikusumbua mambo ya kula asisumbue tena.
Kweli ndugu yangu?
Ni kweli. Ila sasa na mimi pesa zangu za masharti. Nikikupa hizo pesa, shemeji arudi nyumbani.
Hilo sio tatizo. Yaani hata sasa hivi nikisema labda niende kule kwao au nipe simu nimpigie, dakika 0 kashafika nyumbani. Mimi mwambia tu kutokana na hali yangu ngumu hii hapa, mke wangu naomba katulie kwanza kwenu, mimi sina jinsi, nitafanyaje? Sina riziki yoyote.
Basi kaa nalo hilo, mimi nitakusaidia.
Nitashukuru sana ndugu yangu.
Kwa hiyo ni hivyo Beka. Mimi naamini kwamba hiyo pesa ambayo nimekupa itakusaidia sana kwa kipindi hiki.
Kwanza ndugu yangu nimeshukuru sana kunipatia hii pesa. Na kingine nitahakikisha hii pesa nitaifanyia vitu vizuri ambavyo wewe mwenyewe uweze, yani uweze kuvitegemea hivyo vitu utakavyofanyia kwenye hii pesa.
Kama nilivyokuambia Beka, hiyo pesa kuwa nayo makini sana kwenye biashara ambayo unakuifanya, ili hiyo pesa iweze kurudi na wewe upate pesa ambayo kukidhi nyumbani mahitaji kila siku. Mimi naamini kwamba ukitulia basi kila kitu utafanikiwa. Kwa hiyo mimi nisingependa kwanza uwe na mapepe kwenye biashara ambayo wewe ulifikiria ndio kaifanya hiyo hiyo. Ushaona? Ukituliza akili, mimi naamini ndani ya muda fulani hiyo pesa utapata pesa ya kuweka ndani, utapata pesa ya kula na pesa ya kunirudisha mimi utaipata.
Ndugu yangu, mimi nilifikiri hii pesa ndio umenipa yote, kumbe hii pesa ina marejesho.
Hapana Bakari, unajua kitu gani? Kwamba hiyo pesa kama hivi mimi nilivyokupa wewe, nataka tena irudi tena kwangu. Naamini kuna changamoto utaipata wewe kwenye kutaka hiyo pesa isipotee, ushaona, na wewe upate hela ya kula.
Kwanza ndugu yangu mimi nimekushukuru sana.
Ndio.
Mimi nitafanya jinsi ulivyokuwa umeniambia. Pesa nitaifanyia biashara nzuri na pia itakuwa na mafanikio ndani yake. Mafanikio yangu atakuwa pia ni mafanikio yako wewe.
Nitahakikisha pesa yako nitaileta. Mwezi mmoja tu mimi nitakuwa nishaipata kuirejesha.
Sio mwezi mmoja, miezi mitatu weka nayo, miezi mitatu.
Mitatu.
Kwa hiyo akili yako inabidi isense kwamba hiyo pesa atakiwa irudi kwangu.
Kuna undugu wa damu na undugu wa sura. Pale mwanzoni mimi nilikuagiza ile maneno mimi siachi hayo kwa sababu wewe ni ndugu yangu sana.
Kama kawaida kauli yako. Si unakumbuka nilikwambia kitu gani?
Kwamba ukishanipatia hizi pesa nimuite shemeji yako arudi hapa nyumbani. Kwa mujibu wa sauti yako ambayo ilizungumza siku ile ambayo tulipokuwa tumekutana hapa kibarazani.
Kumbe kweli bado nakumbuka.
Hilo swali limeisha ndugu yangu.
Basi sasa mimi kama nilivyokuambia, kuna mtu hapo nimemgandisha anasubiri muda mrefu sana. Hivi ninavyoongea hivi pengine sasa hivi ananilani huko. Acha mimi nimuwahi kwanza, ila kuwa makini na hilo.
Mimi nikutakie kila la heri ukamuone pia huyo ndugu yetu, kwa sababu najua nyewe watu wazito wazito nyie.
Basi Beka, acha basi mimi niwahi.
Shukrani sana ndugu yangu.
Poa poa.
Haina noma.
Haina shida, haina shida. Haya.
Wewe ni nani?
Ni mapema mno kujua mimi ni nani. Haijalishi wewe kunifahamu mimi, ni mapema mno kama nilivyokuambia. Kiufupi, najua una matatizo mengi sana.
Kama yapi?
Tatizo la kwanza, umekopa deni kwa rafiki yako na pesa kukusaidia, lakini umeshindwa kuitumia kama vile ambavyo mlivyokubaliana. Na tatizo la pili, mkeo ameondoka nyumbani tena kwa shida ya ziki, lakini ulivyopata pesa ukajisahau kabisa. Nitakusaidia ila kwa masharti.
Kwa mimi ni nani?
Nisikize nikwambie. Mimi sikimbiliki kama unavyodhani wewe. Ile pesa ambayo mimi nimeamua kukopesha wewe, sikumaanisha kwamba mimi nilikuwa sina shida nayo. Ila lengo langu nilitaka shemeji yangu arudi pale nyumbani. Na yote kutokana na jinsi ulivyoelezea maisha magumu ulikuwa nayo. Kwa hiyo basi mimi nakupa wiki moja tu. Kama itashindikana hapo kunirudishia, basi mimi nitajua nafanyaje. Uwe na siku njema.
Ndugu yangu nilifikiri umenipa miezi mitatu, kumbe ni wiki moja tu. Ndugu yangu, hapana. Wewe ni nani?
Usipaniki wala usiwe na pressure, lakini mimi ndo msaada kwako ambaye nitakusaidia na kukuondoshea matatizo yote uliyokuwepo nayo.
Na kwa nini unapenda kufuatia fuatia sana maisha yangu?
Hapana, mimi sikufuatilii, isipokuwa nipo kwa ajili ya kukusaidia. Ulipotoka, si umekutana na mtu ambaye anayekudai, ambaye ni rafiki yako? Unahisi hayo matatizo ndo yanaanza ama yamefika mwisho? Sasa sikiliza nikwambie, hayo matatizo ndiyo kwanza yanaanza, isipokuwa utasalimika kwa kunithamini, kuniheshimu na kuhitaji msaada wangu. Nitakusaidia ila kwa masharti.
Kigogi,
Umelijuaje jina langu?
mimi nakujua vizuri tofauti na wewe unavyojijua. Nilikuwa nakwambiaje? Huko unapokwenda huyo unayemfuata hayupo na hautomkuta. Ni vema ungegeuza tu na kuondoka, ama kurudi ambako ulikotoka.
Muonekano wako unaonekana mishehe mzuri kabisa ambao na elimu yako. Lakini kwamba jambo ambalo ulifanya hapa ilibidi afanya kinaisha mashauzi mengi. Sasa mambo yangu yanakuhusu nini? Nikienda nisipomkuta wewe inakuhusu nini? Kaka, kwa nini usifanye vitu vingine vya kidini ambavyo labda kwa Mungu katengeneza maisha mazuri na sio kufuata vitu kama vya watu? Wewe inakuhusu nini kwani?
Simaanishi kwamba nakufuatilia. Hilo utakapoenda huko ndo utajua mimi na ufahamu wa kiasi gani na nakujua kwa kiasi gani, na utaelewa zaidi juu ya ufahamu wangu mimi. Hiyo ni kwa ajili ya kukusaidia tu. Unapoenda hautofanikiwa. Ni vema tu ungerudi.
Hebu turudi nyuma kidogo kwanza. Tufahamiane. Kwani wewe ni nani? Ah. Leo mbona kani nimekula mshaki ya mbwa? Maana hali kama hii Waswahili wanasema mtu ukikanyaga mdudu inatokea hali kama hii. Lakini hapana, siamini. Maeneo mazingira hapo hivi hivi kabisa. Bakari alikuwa na kama eneo haya. Lakini mwenye nyumba ipo tofauti kabisa na huku bondeni kabisa. Du. Mimi maana kwa kina Beka leo mimi kunipotee kwao. Hapana. Ngoja.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.